Lakini mimi niwahakikishie nyinyi, mmetupa dhamana kubwa, mmetupa kazi kubwa. Jopo hili mliolichagua pamoja na mimi kama kiongozi wa mkoa, hatutakuwa na muda wa kubweteka kabisa. Na mimi naamini kabisa jopo hili tutafanya kazi mchaka mchaka na tutakwenda kuyatibu yale ambayo mnafikiria ya bado yanaleta madhira kwenu wachimbaji wa mkoa wa Geita. Niwahakikishie kwamba hatuendi kutunishiana mabavu na serikali, hatuendi kutengeneza wanaharakati, tunakwenda kutengeneza hoja kwa hoja, tunakwenda kushauriana hoja kwa hoja. Pale tutakapoona mambo hayakai sawa sawa, tutakaa meza moja. Tumepita kwenye madhila mengi sana. Kwa wachimbaji wale wa zamani watakubaliana na mimi. Kwanza ni tasnia iliyokuwa haiaminiki kabisa, lakini ni tasnia ambayo sisi wenyewe tu wachimbaji tulikuwa hatuna uhakika na kazi tunayoifanya. Tulikuwa tukipata madini, wakati mwingine unaweza ukahangaika sana ukapata madini na ukadhulumiwa pesa usipate hata sumni moja. Kumbe Mungu akakupa bahati hiyo, lakini kwa sababu hapakuwepo utaratibu mzuri wa ni namna gani tunaweza tukaiendesha tasnia hii, mambo yalikuwa sio mambo. Wakati mwingine ulikuwa unaweza kwenda kuuza dhahabu kwa dila wa wakati ule, anakupa kikaratasi tu kidogo cha njano, na kesho unaweza ukakuta amehama ofisi ile na ukakosa mahala pa kwenda kulalamikia. Lakini mimi nishukuru sana serikali, nishukuru sana Wizara ya Madini, lakini niwashukuru sana viongozi wetu wa FEMATA pamoja na viongozi wetu mliotangulia wa REMAS. Mmefanya kazi kubwa kwa kweli.
Kwa kweli kwenye wilaya yetu ya Chato tunamshukuru Mungu. Unajua huwezi kujua unapoenda kama hujui unapotoka. Tulipotoka ni mbali, na zaidi kwamba wachimbaji wa wilaya ya Chato walikuwa hawafahamiki, walikuwa hawajulikani, walikuwa wanaonekana kama sekta hii ya uchimbaji ni sekta ya watu waliokata tamaa, ya watu ambao ilikuwa haiheshimiki. Lakini kwa hii miaka iliyopita tumejitahidi kuhakikisha kwamba Chato tunaitangaza, wachimbaji wanaheshimika, tunaitwa katika vikao mbalimbali vya maamuzi kuhakikisha kwamba serikali sasa hivi inaendelea kutambua mchango wetu. Lakini vision tulionayo kama wilaya ya Chato ni kuhakikisha kwamba tunamtoa mchimbaji mdogo pale alipo, kuhakikisha kwamba walau anakuwa hata walau tufikie wachimbaji wakati. Kwa hiyo tumeendelea kupambana na wadau mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba wanakuja kutusaidia wilaya ya Chato ili walau wale wanaomiliki leseni basi tufanyie utafiti. Tuko kwenye utaratibu walau kwenye mpango wa kuhakikisha kwamba wilaya ya Chato na sisi tunaingia kwenye utaratibu wa kufanyiwa tafiti. Mpango huo tayari ulikuwa umeshafika kwenye shirikisho la vyama vya wachimbaji wadogo Tanzania na ulishafika kwenye walezi wetu ambao ni STAMICO. Ulikuwa umebaki wakati tu wa wilaya ya Chato kuhakikisha kwamba na sisi viwanja vyetu tunapata taarifa za kijiolojia. Watu wa GST tulishawakonvince wakaja, walishatuonyesha indicator wapi ambapo tunaweza tukapata uchimbaji ambao unaweza kuwa ni uchimbaji wa kati. Lakini pia kama mwenyekiti, lengo langu kubwa ni kuhakikisha kwamba nawaunganisha hawa wachimbaji wadogo, kwa sababu leo wachimbaji wadogo mimi nasimamia watu wanaomiliki mialo, wanaomiliki planti, wafanyabiashara. Leo kwenye soko letu la Chato tuna soko la uuzaji wa madini iko kwenye kata ya Buseresere, lilikuwa halipo. Kwa hiyo tumeendelea kupiga hatua kila siku kuhakikisha kwamba wachimbaji wadogo wanatoka kwenye ule uchimbaji waliokuwa ukiutumia zamani, uchimbaji wa kwenda kupiga ramli, uchimbaji wa kwenda habari za kishirikina. Lakini sasa wachimbaji wa Chato tunaendelea kusonga mbele. Leo tunazo planti nyingi sana. Wakati naingia madarakani wilaya ya Chato ilikuwa na planti chache, lakini leo kwenye wilaya yangu tunazo planti karibu 52. Kwa hiyo hii ni kazi kubwa tunayoifanya na kuhakikisha kwamba wachimbaji wanaona tija, na sisi kama viongozi, na bahati nzuri sisi wengine ni viongozi wa siasa, tunaendelea kuhakikisha kwamba tunapotunga sheria basi tutunge sheria rafiki ambazo zinamsapoti mchimbaji mdogo kuhakikisha kwamba anaifanya kazi yake vizuri.
Kwa majina anaitwa Fatma Yahya Msengi. Ni mwakilishi wa wanawake wachimbaji wadogo wadogo wilaya ya Mbogwe. Niko hapa kuwakilisha wanawake Changamoto ni nyingi kwa wanawake wilaya ya Mbogwe, lakini kwa kuwa mimi ndo nawakilisha, ninaamini kwamba uwakilishi wangu nitaishawishi serikali kuweza kutoa nafasi kwa wachimbaji wa kike, na pia vile vile nitasimama kama mwanamke kuweza kushawishi wanawake wengine wagombee fursa ambazo zinaendelea kama mimi fursa nilionayo sasa hivi. Kutokana na nafasi nilionayo, nitawakilisha wanawake vizuri na kuwashawishi wanawake kwamba sisi tunaweza. Kwa hiyo ikitokea fursa ndogo ndogo kama hizi wasisite kufika na tutafanya kazi.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako. Karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752 68 12 91.